Simulizi hii najiuliza nianzie wapi? Burkina Faso Ouagadougou au Dar es Salaam Temeke? Nianze kwa umahiri wake aliyoonyesha pale kwa Mkapa au kwa yule ex mwenye makeke? Nawazungumzia Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Ni wanandoa kwa sasa, wanandoa ambao kama masihara hivi, lakini taratibu wanaonyesha dalili mwelekeo wao ni wa miongo kukatika. Yawezekana kuna mtu wakati kama tetesi zinavyosema, ama ni hatima yao iliamua kuwafanya kuwa wasiri, ila ninachokijua kwa sasa naelekea kukufanya ufurahie hadithi yao kupitia ubunifu wangu. Darling, eti wanataka kujua kuhusu sisi, safari yetu, kwani tulikutana vipi, kubakia Dar es Salaam Young Africans, kama ulinishawishi, kama kweli tumefunga ndoa au ndo nakula mzigo tu kupitia kiki.
Kujua nini? Aha. Ah, ni mjinga kweli.
Niwaambie, niwaeleze kidogo tu, niruhusu.
Waambie. Waeleze. Ah, mi sitaki.
Hautaki wajue sababu iliyonileta Yanga, japo kidogo tu wajue tulivyojuana. Walishangilia kwa mshtuko tu siku ya wananchi, wakati mashabiki wakishangilia kwa shangwe. Mimi na like picha zako tu Insta unavyowekaga.
Niambie babe.
Mwenzio nina dukuduku, basi hata tuwaambie mapema mwaka 2025 walipoanza kuhisi kabla ya ukweli kuvuja.
Aha.
Ila ulionekana mtulivu na mwenye furaha sana, hata mimi ningehisi tu kuna mtu anayekupenda amekuja. Ile Januari 29 mwaka 2025 ulivyothibitisha kwa picha za kwenye boti kuwa Stephane Aziz Ki ndio mpenzi wako mpya, macho yako yalijawa na furaha vile komenti zilishuka. Parsi, amor, bonhir, najua tu mashabiki walishtuka.
Ongea bila kuelewa.
Tuwaeleze mashabiki waliokupongeza kwa kumpata mwanaume mwenye heshima, upole na mafanikio halali, au vile marafiki uliowaamini walivyoumbuka zilipovuja chati zao za kejeli.
Kipekee kama kaka kimahaba.
Itakuwa iliwauma kuwa na uhakika we ni mzuri, una moyo safi, pia mlezi bora. Kuwa na Aziz Ki, mbona kama jamaa na zali? Basi hata wajue kuwa unatunzwa vizuri. Familia ya Aziz Ki ilivyokuja Tanzania kwa heshima ya mila za Kiafrika kutoa mahari ng'ombe 30 na fedha taslimu milioni 30 tarehe 15 Februari. Hawakutarajia sieti, eh? Nathibitisha upendo wa kweli, sio utani. Ndiyo maana wanyama walikodiwa maroli. Wajue tu shauku ya Aziz Ki ilianza Februari 16, 2025 Masjidi Nuri Mbweni, walivyohudhuria wanafamilia, marafiki wa karibu na viongozi wa dini kwa mavazi ya samawati, asili ya Kiarabu, tabasamu kuonyesha furaha ya kipekee mchana wala sio jioni. Sheikh Walid Alhadi Omari akiongoza dua na kwa heshima ya dini na tamaduni, watu walishuhudia ulivyo mzuri kupitia maelezo ulivyokubali kuwa na Aziz Ki mbele ya Mwenyezi Mungu na mashahidi ndani. Waeleze wewe ile sherehe ya kifalme ukumbi wa Superdome Masaki Februari 19, mastaa wa muziki, wachezaji mpira, wafanyabiashara na watu mashughuli kutoka Tanzania na Afrika walijumuika. Wote walikuja kuona Aziz Ki alivyowakumbata watoto wa Hamisa.
Ah, kirahisi tu.
Mbona mitandao ilisambaa kabisa. Unyenyekevu, upendo, wanaume, si ndo sifa zilizomwagika? Basi hata zile jumbe baada ya harusi kufanyika.
Chochote. Mungu aliujua moyo wangu unahitaji mwanaume kama wewe. Asante kwa kuwa mwanaume unayetimiza maneno yako.
Sina tena maneno, nimeshamaliza.
Sawa.